Naam, karibu katika michezo ya duniani leo ikiwa ni siku ya Ijumaa. Moja kwa moja tunaanzia na taarifa ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kabisa kuhusiana na kamati ya kimataifa ya Olimpiki hii leo imeeleza kwamba hakuna mpango wowote wa kufuta michezo ya Olimpiki ya Tokyo kwa mwaka wa 2020 kutokana na mlipuko wa kirusi cha corona. Mwenyekiti wa kamati ya IOC ya uratibu wa Tokyo 2020 John Coates amesema kwamba kamati yake ilipata shauri kutoka kwa shirika la afya duniani WHO ya kutaka kuahirisha michuano hiyo. Ameeleza kwamba IOC inaendelea kufanya uangalizi wa hali hii, hasa ikizingatia kwamba wanamichezo kutoka nchini China na maafisa wake wanaopanga kuhudhuria wamesema kwamba hawana uwezekano wa kuwa na virusi hivyo, ambapo ameeleza kwamba wanamichezo huwa wanafanya kama hawawezi kupata maambukizo ya kirusi hicho na ni uwezekano wao ni mdogo, kwa sababu wengi wao waliondoka China kwa ajili ya mazoezi kabla ya mlipuko huo kutokea na hawana mpango wa kurejea nchini humo. Amesema wanamichezo wa China wataruhusiwa kushiriki katika michezo ya majaribio tu ya Olimpiki ya Tokyo endapo hawatapita nchini China wakiwa safarini kwenda Japan. Dereva Elfyn Evans leo hii ameanza mbio zake za magari kwa kuongoza kwa takriban sekunde 8 dhidi ya mchezaji mwenzake wa timu ya Toyota Kalle Rovanpera katika hatua ya ufunguzi wa mashindano ya magari ya Rally Sweden, ikiwa ni mashindano ya mbio za magari ya dunia. Dereva huyo mwenye asili ya Wales ameshinda mbio mbili za ufunguzi katika hatua tatu na kuongoza kwa sekunde 7.9 mbele ya dereva kutoka Finland Rovanpera. Dereva wa Hyundai Ott Tanak alikuwa nyuma ya Evans kwa sekunde 8.7 katika nafasi ya tatu, huku bingwa mara sita wa dunia Sebastian Ogier akiwa wa nne kwa sekunde 16.4 nyuma ya madereva wenzake Esapekka Lappi aliyemaliza katika nafasi za juu tano akiwa nyuma ya dereva mwenzake wa Ford kwa sekunde 20.2. Tukielekea katika soka ni kwamba kuumia kwa wachezaji wengi kumekuwa ni chanzo kikubwa cha wachezaji hao hasa vijana kukatisha ndoto zao za kucheza soka ama kupunguza makali yao, hasa wale waliotazamiwa kuwa wachezaji wakubwa kabisa. Leo hii tunaangazia baadhi ya wachezaji wa soka waliopunguzwa kasi kutokana na majeraha barani Ulaya katika miaka ya hivi karibuni. Kenneth Bwire anasimulia zaidi.
Tangu alipofika Barcelona mpaka sasa, Dembele ameshindwa kuonyesha cheche zake zilizotegemewa kutokana na kuumia mara kwa mara. Tangu ajiunge na Barcelona, Dembele amecheza mechi 74 tu na kati ya hizo ni 10 tu ndiyo akimaliza dakika 90. Akiwa na umri wa miaka 22, mashabiki wa kabumbu hawana uhakika kama atafika pale walipodhani. Mchezaji mwingine aliyesumbuliwa sana na kuumia mara nyingi ni Gareth Bale. Shida ya enka na kifundo cha mguu ni baadhi tu ya vitu ambavyo vimefanya tusiweze kuona nyota huyo wa Real Madrid akifikia kileleni katika soka. Bale aliyetajwa kuwa mwenza wa nyota wa dunia Cristiano Ronaldo ndani ya Santiago Bernabeu ameshindwa kuonyesha makali yake huku akiwa kwenye meza ya matibabu mara nyingi zaidi kuliko uwanjani. Wengi wanatabiri kuwa Thiago angekuwa mmoja wa viungo wazuri kabisa kuwahi kutokea katika historia ya soka. Thiago ameumia zaidi ya mara 21 toka alipowasili Allianz Arena jijini Munich akitokea Camp Nou. Julai 4 mwaka 2019, Arjen Robben alitangaza kustaafu soka baada ya miaka mingi ya kuwa uwanjani, huku akiwa mmoja kati ya wachezaji waliokumbwa na misukosuko mingi ya kuwa nje ya uwanja mara kwa mara kwa kuumia. Inasemekana Robben amekosa mechi nyingi kwa kuumia zaidi ya zile alizocheza. Wataalamu wanasema kasi yake ya kukimbia ni moja ya vitu vilivyomletea matatizo na kuukosesha ulimwengu wa soka kuona kipaji cha mmoja ya winga mzuri zaidi duniani. Kama kuna kitu kinamchukiza mshambuliaji mahiri wa Ujerumani Marco Reus ni enka yake ya mguu wa kushoto. Enka ilimkosesha Reus kucheza katika kombe la dunia la mwaka 2014 ambapo Ujerumani waliibuka mabingwa. Maumivu ya mara kwa mara yamesababisha dunia kushindwa kuona kipaji halisi cha mchezaji huyo ambaye kocha wa sasa wa Liverpool Jurgen Klopp aliwahi kusema ni mmoja ya wachezaji bora wa dunia amewahi kuona kutoka Ujerumani.
Kocha wa Arsenal wakati huo Arsene Wenger alitabiri kuwa Vasiriki Abou Diaby angekuwa mrithi wa nyota wa zamani wa timu hiyo Patrick Vieira, lakini kila mara Diaby alipoingia uwanjani haikuchukua muda kwake kurudi katika meza ya madaktari. Akiwa mchezaji mahiri mwenye uwezo mkubwa wa kumiliki mpira na kutoa pasi za uhakika, Diaby alitatizwa na kuumia mara kwa mara mpaka kusababisha wapenzi wa soka kutoona kipaji chake halisi. Mwezi Februari mwaka jana, Diaby alitangaza kustaafu rasmi soka baada ya kushindwa kupambana na maumivu ya goti yaliyomweka nje kwa muda mrefu.
Naam, basi ni hayo tu Mary Mgawe katika michezo leo.
Tuonane Jumatatu.